Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa Tiba za Asili TZ. Lengo usipitwe na video zote zijazo, usipitwe na taarifa zote zijazo. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti wa mvumo. Mti wa mvumo na imani unafahamika Rufiji, kwa ipo kibao Kisiju. Na dawa hii pia unaweza ukaenda kuipata katika maduka ya dawa za asili, maduka yote hii ipo. Ukifika tu ambie mimi nahitaji dawa inayoitwa mvumo. Kwa huku si unakuwa unauza shilingi 500. Shilingi 500 unapata dawa nyingi ambayo unaweza ukaitumia dawa hiyo na ikakuletea mafanikio endapo tu utaitumia kwa kufuata maelekezo nitayoyaelekeza. Pia vile vile huko nyuma kuna madarasa ambayo niliwahi kuyaleta hususan kwa dawa vile vile zinazopatikana katika maduka ya dawa za asili, na sasa hivi nimeona niwe nachanganya madarasa kwa muda mwingine, niwe naleta madarasa kwa dawa ambazo hususan zinapatikana katika maduka ya dawa za asili, na muda mwingine ambazo naleta madarasa ambazo kwa njia ya mmea mwenyewe unakuwa unauona, unakuwa unautafuta na unaweza ukajitibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yakawa mazuri zaidi. Naam, mmea wa mvumo una kazi zake, una maajabu yake mengi kitiba. Na faida namba moja ya mmea wa mvumo ni dawa mujarabu kabisa katika masuala ya mapenzi. Na kama unasumbuliwa na ishu za mapenzi, basi unaweza ukatumia mmea huo wa mvumo kama sababu ya kurudisha mfano mahusiano yaliyokufa, unaweza ukatumia. Cha kufanya mmea huu wa mvumo ni ile mimea ambayo kwa huku sisi pwani ipo kama minazi, inakuwa inadondosha dondosha vidaka, muda mwingine vinega wanakuwa wanajenga jenga, ndio mimea hiyo. Kwa hiyo cha kufanya wewe utatumia ule unga wake, lakini kama wengine wanakuwa wanaijua, maana unaposema mivumo wengine wanakuwa wanaijua, unaenda kuchepa tu ile migome yake, utaitwanga utoke unga wake. Unga huo ndio utautumia katika kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yanakuwa mazuri. Pia vile vile inategemea na mwili wako uko vipi. Kama mwili uko fresh, inamaanisha huna nuksi mikosi, unaweza ukatumia kwa muda siku moja, siku mbili na mambo yakafanikiwa. Kwani wapo watu ambao walotumia kwa muda mfupi kabisa, mwingine siku moja, mwingine siku mbili na mambo yakawa mazuri. Ila sasa kipindi unatumia huyo mtu unayetaka kumvuta kwa kutumia hiyo dawa, utakiwi kumtafuta. Kwa hiyo katika masuala yote ya kimapenzi unayotumia dawa hiyo, yaani kitu kikubwa hapo kinatofautiana hapo ni manuizo tu. Katika masuala yote ya mapenzi hapo unatumia dawa hiyo mujarabu na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo kuna wengine utakuta labda zingine kuna mwanamke anamtaka, lakini mwanamke yeye anakuwa na mizungusho, anataka kutumia hii dawa kwa lengo la kumvuta, yani yule mwanamke yeye mwenyewe mwanamke atoke anitafute huyo mwanaume. Basi vile vile ukiyafahamu majina yake tu unaweza ukatumia dawa hiyo mujarabu kwa lengo la kumvuta. Kitu kikubwa ni manuizo tu. Kwa hiyo vile vile dawa hiyo unaweza ukaitumia kama mvuto ambao utakufanya wewe kuvuma popote uendapo. Unatumia pia, unaweza ukatumia katika njia hiyo hiyo ya kuchoma, unaweza ukatumia katika njia ya kuchanjia mwilini na mambo yakawa mazuri zaidi. Na kuna wengine wanaulizaga kwamba mivuto inachanjiwa sehemu gani na sehemu gani. Kwanza mvuto una taratibu zake mpaka uweze kushika. Namaanisha kwamba mwili unatakiwa uwe fresh, yaani usiwe na nuksi mikosi na wala usiwe na vitu vyovyote ambavyo vya kishirikina ilizi mwilini. Kama itakuwa vitu hivyo maana yake itakuwa haushiki mvuto. Kwa hiyo mwili atakuwa uwe msafi. Ndio maana vile vile nashauriki kwamba watu waanze kwanza dawa, kuoga dawa za kusafisha mwili, za kuondosha nuksi mikosi, then ndio wanatumia mvuto huo. Mvuto huo mimea kwamba njia, lakini kuna ambazo muhimu, mfano kama hii hapa, unaweza kuchanja hapa, unaweza ukachanja hapa, unaweza ukachanja hapa, unaweza ukachanja katika pinde pinde hapa za mikono, kwenye vifundo hapa vya mkono hapa, unaweza vile vile ukachanja, lakini unaweza ukachanja sehemu hizo tatu ambazo nilizokuelekeza mimi, mambo yakawa fresh na mambo yakawa mazuri zaidi.
Kwa hiyo ukishachanja siku hiyo tena upaswi tena labda saa nyingine kuoga, manake ndio ushaoga tena hapo, kuoga mpaka kesho yake. Siku hiyo masuala wanawake wanawake tena ndo basi tena, vitu kama hivyo. Naam, lakini unaweza tu kutumia katika kuchoma na mambo yakawa mazuri zaidi. Ni ufanyaji wa kazi unakuwa ule ule, ila sasa ukichanja inakuwa inaepusha ile kuchoma choma. Unaweza ukachanja na usichome hizo dawa, ukatulia ukaendelea nyota, maanake inakuwa inapanda tu pasipo tena kuchoma choma hizo dawa. Kwa vitu kama hivyo. Pia vile vile mmea huo unaweza ukautumia kama mvuto ambayo wa kupata kazi kwa wale ambao wenye certificate ambao wanaenda ku apply sehemu tofauti tofauti kwa lengo la kupata kazi, lakini kazi yenyewe ndio hivyo, wao wanakuwa watu wa kushika mkia tu, yani wa kusindikiza watu tu. Unaweza ukatumia hivyo kwa lengo la kupata kazi. Unaweza ukatumia hivyo kama mvuto ambayo wa upendo kazini, kupendwa na bosi. Unaweza ukatumia hivyo hususan kama huyo bosi unaweza ukamfahamu majina yake ndio unamkomesha zaidi, lakini kama majina mfahamu wewe unaweza ukalombokeza tu kwamba mimi fulani bin fulani, nina madhumuni yangu ya kutumia dawa hii, we mvumo ni mvuto wa mapenzi, nami na kutumia mti wewe, na kutumia dawa wewe kwa lengo nahitaji nipendwe na kila mtu, nipendwe, nikubaliki, nithaminiwe zaidi, nisikilizwe, nikiziwe haja, kwa vitu kama hivyo. Ndio unaichoma mdogo mdogo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muweza, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Mungu muumba, mambo yatakuwa mazuri. Pia vile vile mmea huo unaweza ukautumia kama mvuto wa biashara kwa wale ambao wanahitaji wateja waje katika kazi yao au katika biashara yao, basi unaweza ukautumia mmea huo kama ni sababu ya kuja wateja kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki iweze kutokea, basi mambo yatakuwa mazuri. Na matumizi ni yale yale tu, utatumia kuchoma. Utaandaa moto wako katika kitezo, utatumia kuchoma, utaichota kidogo kidogo, unakuwa unainyunyiza mle katika, unainyunyiza tu mdogo mdogo, unataja jina lako, mimi fulani bini fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii, we mvumo ni mvuto wa biashara, nami nakutumia mti wewe kwa lengo nahitaji kuvuta wateja kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wawe wanakuja katika kazi yangu au katika biashara yangu. Basi vitu kama hivyo unakuwa unainyunyiza mdogo mdogo, basi utashangaa mambo yanaanza kubadilika. Na wateja sio kama eti utaichoma eti kesho labda saa nyingine, kama kwa kipindi cha nyuma ulikuwa unapata wateja saa nyingine 50, umeichoma tu ndio upate wateja sijui 150 ghafla, hamna, wanakuwa wanaongezeka mdogo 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 mpaka wanakuwa wanachanganya kwa vitu kama hivyo. Na kuhusu sehemu ya kuchomea, unaweza ukachomea sehemu yoyote, nyumbani, porini, sehemu ya biashara, uwanjani, popote pale unachomea. Kitu kikubwa ni manuizo. Unaweza ukawa mfano uko Pwani au ukawa Dar es Salaam, biashara ipo Zanzibar, unaweza ukanuiza tu na mambo yakawa mazuri zaidi na biashara yako ikakimbiza. Ila endapo tu huyo anayeuza mwili wake naye uko fresh. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na mtumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani wapo watu wengi sana ambao washatumia na ikawasaidia na ikaleta mrejesho wa 100%. Ila kitu cha kuzingatia hapa, asubuhi unatakiwa uchome kabla ya jua kutoka na uelekee ule upande ambapo jua linatokea kwa manuizo husika. Na jioni unatakiwa uchome baada ya jua kuzama na unabidi uelekee ule upande ambapo jua linazamia, aidha umekaa au umesimama. Pia vile vile masharti haya kama yatakushinda sio mpaka ufuatishe. Kuna vile vile kuna saa za mapenzi ambazo unaweza ukafanya mpaka shughuli za kibiashara. Kila siku kuna muda wake. Unakuta siku zingine saa 2 asubuhi ni siku hususan kwa jambo la mapenzi, kama unalifanya linakuwa linajibu hapo hapo, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama naye mwenyewe kidogo na ujuzi, basi unaweza ukatumia hivyo, au unaweza ukatumia muda wowote tu na mambo yakawa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na pia vile vile unaweza video hiyo ukashare, ukalike, ukacomment, Ukasubscribe kwa lengo la kujaza watu zaidi. Unaweza ukatoa maoni yako hapo, naweza nikakupa namba za WhatsApp au unaenda kuweza kwenda katika channel sehemu iliyoandikwa about, kuna namba unaweza ukaichukua ukanicheki WhatsApp nikakupa maelekezo zaidi.